Milele. Basi nipende kumkaribisha mwinjilisti aendelee na somo ambalo ameliandaa ili tuweze kushare pamoja na kuelimishana. Karibu mwinjilisti.
Amina, asante. Wapendwa, Bwana ni mwema.
Na neno lake ni jema.
Maranatha.
Yesu anakuja.
Nafsi yangu ina huzuni, lakini kwa namna ya pekee ninamshukuru Baba kwa sababu ameendelea kutupatia nafasi tena nyingine ya kuweza kutafakari maneno yake. Ni jambo la kumshukuru sana.
Amina.
Lakini inaweza tu nikasema wapendwa, tunaishi dakika za mwisho kabisa karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Hivyo hatuna budi kujiweka wakfu mbele za Mungu, kujitoa kimawazo. Mawazo ndio yanatufanya tunaingia katika dhambi. Kwa hiyo ikiwa kama tutaishinda dhambi ya kwenye mawazo, basi tutaweza kumshinda adui kwa kiasi kikubwa sana.
Amina.
Mchana wa leo ninaenda kuangalia au tunaenda kuangalia au tunaenda kumsikiliza Mungu akisema na sisi kupitia kitabu chake cha Ufunuo 17, ndio tutaenda kuangalia hapo. Ufunuo 13 bado tutaimalizia pale mwisho mwisho, hatujamaliza vizuri, lakini nataka tuguse kila sehemu walau ili tuweze kuwa tumepata kitu fulani. Na tafsiri zipo nyingi, lakini nitatumia tafsiri ambayo nimefikia kwa upande wangu kuelewa. Lakini tafsiri zipo nyingi, kwa hiyo tunaweza tukashare pia tafsiri hizo. Lakini pia tafsiri lazima zilete uwiano ambao utatuondoa pia katika mashaka. Kwa hiyo Bwana anapozungumza na sisi, usisite kama unakuwa na tafsiri fulani ambayo Mungu amekupatia kwa neema yake, tunashirikiana. Lakini kuna masuala ya afya nilizungumzia siku moja, nimekumbushwa tu, Roho wa Mungu amenikumbusha. Nilizungumzia habari ya dawa ya meno, alafu sikumaliza kuhitimisha kutumia kitu gani, lakini nikawa nimekumbuka, nikasema hapana, nitaanza nacho. Niliwaambia kwamba hizi dawa tunazozitumia za meno sio nzuri na kimsingi zinaharibu meno. Yaani utalia nitalia kwa sababu ya kile kitu ninachokitumia. Sasa nuru huwa inapokuja, kimsingi lazima tuwe na mtazamo mwingine. Ninapokuwa nakataa nuru, maana yake huwa ninakataa mambo mengi sana. Yaani tusichukulie mambo kirahisi. Mungu akikubali, akiruhusu ufikishiwe nuru fulani, ana maana. Unajua haya mambo tulipokuwa tunajifunza mahali fulani, kuna watu wapendwa, niwaambie tu, wanaishi maisha niseme mimi matakatifu kuliko tunavyofikiria, na huenda hata wako sehemu moja, hata mmoja au wawili ngapi. Nilienda kwa mtu mmoja mahali fulani, alinialika, lakini kimsingi maisha aliyokuwa anaishi niliyapenda, na ni maisha ambayo ni yeye tu na familia yake. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba kuna watu wanaishi ukweli wa Mungu. Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi. Hata hivyo vitu nilijifunza kwake. Kaniambia, mtumishi, tunahitaji kupiga hatua kubwa. Nikasema amina. Unajua wapendwa, inafikia hatua lazima tuwe wanyenyekevu. Tusipokuwa wanyenyekevu dakika hii ya mwisho, Mungu haendi kututumia. Na unyenyekevu ni yani sio ile kwamba una labda natembea nimekunja mikono ndio unyenyekevu. Hapana. Yaani kimsingi unyenyekevu wa kweli ni kutii neno la Kristo kikamilifu. Ule ndio unyenyekevu, na kujisalimisha katika kweli. Ule ndio unyenyekevu. Hiyo inapatikana kwenye kitabu cha, nadhani ni Tumaini la Vizazi Vyote. Ni Tumaini la Vizazi Vyote, kama ulishawahi kuisoma. Inaweza ikawa ni 300 na kitu hapo. Inaelezea habari ya nini? Ya unyenyekevu. Nikiona hapa haraka haraka naweza nikaitaja. Ni 300 na ngapi? Ni Kiingereza.
300, ngoja nione tu kidogo hapo, maana tafsiri hii ya unyenyekevu na yenyewe inahitaji maana kubwa. Unyenyekevu basi tutaiweka vizuri baadaye. Nilisoma hapo ka sentence kadogo tu nikasema, hivi kumbe unyenyekevu watu tunatafsiri tunavyojua, kumbe Mungu ana maana yake. Ni 385. Hebu ngoja niangalie kidogo kwa haraka haraka. 385 hapo. Tutaiangalia kwa namna ya pekee hata baadaye ili isitucheleweshe hapo. Lakini unyenyekevu ni kujisalimisha katika kweli. Yaani maana yake kukubali hata kufa kuliko kutenda dhambi. Huo ndio unyenyekevu ambao Mungu anauhitaji. Lakini pia Isaya 60, Isaya 60, Isaya 66. Isaya 66 inazungumziaje? Isaya 66 fungu la kwanza. Hebu tusome haraka haraka. Kimbia hapo, kimbia haraka haraka. Ndio msomaji wangu.
Isaya 66
Fungu la kwanza na la pili anasemaje?
fungu la kwanza na la pili anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha
Anasemaje? Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha nini?
enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Endelea. Dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Na mahali pangu pa kupumzika
Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani?
ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote.
Maana, hebu tulia kwanza wapendwa, dakika hizi za mwisho pia hata tafsiri za maandiko tumuombeni Mungu sana atunyenyekeze. Vinginevyo tunaweza tukakosa kabisa maana tukitafakari kidunia au kimwili. Kwa sababu ukianza tu hata hilo fungu, ukianza kutafakari, Mungu anasema kwamba mbinguni nini? Alafu duniani nini?
Mahali pa kuwekea miguu.
Hivi umeona hicho kitu? Unapata picha gani? Unakuwa unatengeneza picha gani? Kwa hiyo lazima tuwe na picha nzuri ambayo ili ilete tafsiri nzuri katika maisha yetu. Lakini mimi lengo langu lipo la pili. Hebu soma maana Mungu yupo tu kila sehemu, si ndio?
Unasema
Tunafahamu kwamba mahali popote pale yupo. Tunasema kwa Kiingereza nini? Omnipresence wanaita hivyo. Omnipresent kama unazungumzia yeye mwenyewe. Haya, endelea.
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Hapa sasa ndio nilikuwa nataka kupaelezea. Lakini
Lakini mtu huyu ndiye
mtu huyu hapa ndiye nitakayemwangalia.
nitakayemwangalia,
Huyu hapa sasa ndio Mungu anamwangalia, tumsikilize.
mtu aliye mnyonge,
Tujue sasa nini maana ya mnyonge.
mwenye roho iliyopondeka,
Mwenye roho iliyopondeka,
atetemekae asikiapo neno la Mungu
atetemekae asikiapo neno la nani?
langu.
Langu. Umeona hiyo tafsiri sasa? Ndio utaelewa maana ya unyenyekevu ni nini. Yaani maana yake unyenyekevu wa kweli ni pale ninapoisikia sauti ya Mungu, ninaitafsirije katika akili yangu. Yaani ninaposikia maadamu ushauri ameutoa Mungu, ninautafsirije katika akili yangu. Yaani piga picha tu kwamba umeenda mahali, haya Mungu anakushauri, mwanangu, ndio pita hapo, usipite huku. Afu anasema mimi napita tu huku. Afu anayekushauri ni nani kwanza? Yaani ushauri wa Mungu unauchukuliaje? Maana yake hapo huenda labda uwe humjui anayekushauri. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba kuna miti ambayo Mungu aliitoa kabisa ambayo ni ya muhimu. Niliwaambia mti wa kwanza ni mkaratusi, si mnakumbuka? Mti wa pili niliwaambia ni mkuyu. Mti wa tatu kama ukiongeza ni mpaini, na vitu vingine unaweza ukatumia vifuu vya nazi ambao mkaa wake ule ni mzuri sana kwa watu wa Mungu kuitumia katika matumizi yao mbalimbali. Na nikamwambia matumizi ya mkaa, nabii alieleza kabisa kwenye Selected Messages, nadhani ni book 2, ukurasa wa 285 hapo. Yaani ukisoma ile sura yote 285 Kama sijaikosea vizuri, 285, ameelekeza matumizi ya mkaa wa mkalatusi. Akasema walikuwa wanatembea siku moja, wapo na ndugu rafiki yao, akaumwa nyoka. Alipoumwa nyoka, wakatafuta wapi wanaweza kupata mkaa. Wakatafuta ule mkaa, baadaye wakaubonda bonda, wakapata ile nini tunaita nini, tope, Unga unga, afu wakaweka maji wakapata tope.
Unga unga.
Baadaye wakamfunga pale. Kwa hiyo ule mkaa ukafyonza sumu zote, ukawa umeziondoa. Lakini pia akasema kuna mwingine alipata tatizo la uvimbe mahali hapa, akafyonza wakaweka hiyo ikafyonza nini. Wapendwa, hiki ninachokisema mimi nimekifanyia majaribio. Yaani siongei kitu ambacho sijakifanyia utafiti. Ninacho na nikasema Bwana, kwa neema yako nitakuwa nacho, siwezi kukikosa hiki. Mfano, nilichomwa msumari, ulitaka kutoboa kabisa huku juu. Nilikaa, yani unaweza niliumia kimsingi, nilikuwa sitembei. Ni wa kulala tu, yani nikinyanyua mguu ni shida. Wengine wakasema nenda hospitali uchome tetanus, nikasema hapana, mimi siendi, kwa neema ya Kristo. Nikaanza kutumia, nika apply hiyo formula hiyo. Baadaye tuliweka tu dawa za kawaida kama zile mafuta ya taa, si nini, mafuta ya taa yanakata tetanus, si ndio? Lakini pia wengine wanasema mkojo wako ukiweka pale pia unakata tetanus. Kwa hiyo mimi hiyo sikuikumbuka hiyo ya, unajua ukiumia kuna vitu utavikumbuka. Kwa hiyo sikukumbuka, nikumbuka mkaa. Nikumbuka nini, mafuta ya taa, baadaye nikaweka, mambo yakawa vizuri, nikamaliza. Sasa nikaanza kutumia mkaa huo, tope lake. Sasa mkaa wapendwa una maajabu mengi kabisa yani. Mimi mwenyewe nilishangaa. Yaani unajua mguu ulikuwa unauma, nilikuwa natumia tu dawa zingine za asili asili tu, sikwenda huko. Baadaye nikaja kuwa nafunga sasa mkaa taratibu, natengeneza tope naweka, afu nachukua kitambaa cheupe. Tunashauriwa kutumia kitambaa cheupe kwa sababu ni kitambaa ambacho huwa hakifyonzi. Ukiweka vitambaa vingine huwa vina, yani huwa ina tabia kama ya kufyonza, vinavyotoa rangi. Kwa hiyo rangi huwa ikiingia tena kwenye ngozi inaweza ikatengeneza kansa. Kwa hiyo tunashauriwa kutumia kitambaa cheupe, huwa hakina effect yoyote. Kwa hiyo tumia hicho. Baadaye nikatumia, yani huwezi kuamini, mguu ulikuwa unaniuma, lakini nilipokuwa nafunga lile tope na unalala nalo usiku, yani maana yake unafunga mguuni pale wakati wa usiku ukienda kulala, yani unaamka asubuhi huna kabisa maumivu. Sio uchawi huo wapendwa, ni Mungu bado anajidhihirisha katika nini? Uumbaji wake, kuona kwamba kuna vitu vingi ameviweka, sio uchawi. Alafu kuna watu wanatumia hivi vitu, sio kwamba yani wanatumia uchawi, yani kuna namna, kuna vitu Mungu ameviweka kabisa duniani vizuri kabisa. Yani kwa mfano nilienda Mbeya, kuna mmea fulani nilimkuta yupo mtumishi wa Mungu mmoja anao kabisa ameupanda. Ukichukua ule utomvu wake wa ule mmea ukaweka kwenye kidonda, yani kinakaushwa kabisa. Sasa hapo utasema ni uchawi? Hapana. Wachawi wenyewe tu kimsingi hawana chochote. Saa nyingine tu wanatumia mibaraka ya Mungu vibaya. Yaani sawa, shetani ana kipaa nyota. Lazima mnasikia nyota yako mebe. Yaani kimsingi Mungu huwa anatupatia uwezo tunakuwa nao ndani, sawa? Alafu shetani huwa anataka utumie ule uwezo, alafu anakudanganya nyota. Hivi nafikiri sio wengi wameenda huko Freemason na nini saa nyingine, si ndio? Alafu unashangaa yeye anakuambia, hivi amje, mimi nilikuwa kwenye masuala ya kipindi cha huko, kwenye masuala ya nini? Ya muziki, na mimi nilikuwa nasikiza nini. Kuna wasanii wengine kabisa wanaenda na nini, lakini huwa hawafanikiwi. Lakini kimsingi wamejitoa huko huko. Na shetani saa nyingine anakuwa anaangalia vitu kwamba Mungu amekubariki kitu gani, alafu anakitumia kile ili kimfanye nini? Kimtukuze yeye shetani. Hapo unaweza usinielewe vizuri, lakini taratibu unaweza ukanielewa. Tukianzia Edeni. Edeni ni mnyama gani? Biblia inasema alikuwa ni mzuri na wa kuvutia pale bustanini.
Nyoka.
Nyoka. Na wengi hawafahamu. Nyoka unaambiwa alikuwa ni kiumbe ambaye ndiye alikuwa mzuri, mwenye kuvutia katika bustani ya Edeni.
Na inasemekana kwamba alikuwa na nini? Mabawa, kwa sababu ukiona kwamba akaruka au akapaa, yani maana yake kwenda kwenye mti, kile kitendo utajua tu hapa ukweli alikuwa na mabawa, si ndio? Biblia inasema kabisa alikuwa ni mwelevu.
Kuliko hayawani wote wa mwituni.
Umeona? Lakini shetani hakwenda kutumia kiumbe kingine, akaenda kutafuta kile kile kizuri ambacho Mungu amekibariki, ambacho amekitengeneza, shetani ndio anaenda kukitumia. Kimsingi nataka nikwambie kwamba hata sasa hivi anatumia mtu mwenye mibaraka aliyopewa na Mungu. Kila mtu kwa talanta aliyopewa, kitu chochote anakitafuta ili yeye akitumie. Hamjawahi kusikia hata waimbaji, unakuta ni mdada yupo ana sauti nzuri, lakini kwenye mazoezi unashangaa huwa kuna sauti yake, si ndio? Pale aje unashangaa siku akwambia, mimi siji, nimechoka. Walimu wanawaza sasa huyu tena ajaje? Alafu ana kasauti kazuri kabisa, yani sio kwamba amepewa na shetani, ni Mungu kabisa amembariki.
Niko
Lakini sasa shetani anamtumia kwamba mara aje mara asije, mara mnataka kushutu na shangaa kwambia nina safari. Sasa unajiuliza kwamba inakuwaje? Shetani anatumia kile kizuri ambacho Mungu amekupatia ili yeye akitendee kazi, kifanye kazi yake. Na tukijisahau tu hapo, yeye anavitumia shetani. Unakuta binti ni mzuri. Ngoja niende hapo. Vijana rafiki zangu, mimi vijana nawapenda kwa sababu ni rafiki zangu, nimekuwa rafiki na vijana sana. Na huwa natamani niwe na madarasa na vijana, maana huwa napenda kwa sababu Mungu amenitoa mbali. Kwa hiyo natamani sana. Binti anaweza akaonekana mzuri. Wapendwa, hata Biblia imesema kulikuwa na wazuri, si ndio?
ndio
Inasema kabisa. Unajua kuna vitu vingine ni viko tu hivyo. Tunaambiwa hata Sara. Sara alikuwa nani? Mzuri wa nini?
uzuri wa uso.
Biblia inaandika hivyo. Kwa namna yake, sijui alikuwaje, lakini inasema tu alikuwa mzuri wa nini?
Wa uso.
Wa uso. Sasa shetani huwa anaangalia kwamba huyu binti, na wakati mwingine anampamba, wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Na kweli ni mzuri. Lakini anataka atumie uzuri wake ili ukamtukuze nani? Shetani. Kumbe Mungu alivyokuumba anataka umtukuze yeye, umpatie sifa yeye, ila shetani muda huo naye anataka hivyo akutumie. Kwa hiyo kila mtu ana uzuri wake, si ndio? Yani unajua kila mtu kapewa kitu cha pekee. Ndio hii Mungu ni wa tofauti, anafanya vitu tofauti, si ndio? Ijapokuwa wapendwa, dhambi imetuharibu sana. Hatukuwa hivi, sawa wapendwa? Hatukuwa hivi, mimi sikuwa hivi, wewe ukuwa hivyo. Yaani dhambi tu imetuharibu kimsingi. Lakini shetani, kwanza Adamu wapendwa, akija kufufuliwa, hivi mnajua tendo gani litatokea kwa Adamu? Atalia, atahisi hajasamehewa. Yaani atatuona tulivyo tudogo tubaya, yani anaona dhambi ni wewe, kwa sababu yeye ni mrefu mno, yani anatuona kama watu wa ajabu. Atasikitika, atahisi kwamba Yesu huenda hajamsamehe. Hatukuwa hivi wapendwa tulivyo, lakini kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa neema yake anaendelea kutupatia nini? Na bado anajidhihirisha. Unajua yani japokuwa shetani ameharibu kwenye mimea na nini, lakini bado tukiangalia kwenye mimea tunaona Kristo kweli alifanya kitu fulani. Si ndio tunaona? Chukua mkaa wako unakuwa unaupigia mswaki. Sawa pendo? Mkaa wa mkalatusi, mkaa wa mkuyu. Ni mzuri sana ule kwa sababu na watu alafu namna ya kupiga mswaki. Ukimaliza kula iko hivi, tunapomaliza kula ndio tunatakiwa tupige mswaki. Sawa pendo? Au tunatoa kile chakula. Sasa ukitaka usihangaike mara nyingi, unaweza ukafanya hivi jioni kabla hujaenda kulala, ile unamaliza kula, piga nini? Mswaki, lala. Ukiamka ni mambo mazuri. Hawezi kuamka mdomo unanuka. Wangapi washajaribu hivyo? Si ndio hivyo, ni kweli? Sasa siku ya kwanza, unajua siku ya kwanza shetani naye anaweza akakujaribu, mbona hamna? Unaendelea nini? Lakini kimsingi wewe fanya tu uone, yani ikiwa ni mazoea yake wala hamna shida. Jioni unahakikisha unapiga mswaki ndipo unalala. Ukimaliza mchana unaweza ukasukutua, au unaweza ukapiga mswaki au ukasukutua tu chakula kile kikatoka. Maana kimsingi mchana ni tofauti na usiku. Maana usiku umefumba kinywa, hauzungumzi. Tayari hapo chakula kilichomo ulichokiacha mdomoni kinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ukifanya hivyo wapendwa, Umeepukana na dawa za nini? Yaani mimi huenda naenda kulisahau kopo la White Dent ilivyo. Yaani nilipojua tu vile nikachukua dawa ilikuwa imebaki tupa huko mbali. Hiyo nimemaliza mafuta. Naenda kwenye mafuta. Tunaumwa sana vichwa kwa sababu ya mafuta tunayoyapaka. Na hilo mimi niligundua, na wakati fulani huwa tunawashwa au yani mambo yanakuwaga mengi mengi sana kwa sababu ya mafuta tunayotumia. Kwa mfano, sasa hivi wakina mama wapo wanatumia glycerin. Nyosha mkono kama unaifahamu. Nyosha mkono kama unaitumia. Msiogope tu hata kama unaitumia. Na hata kama uitumii, losheni nyingi zimewekewa glycerin. Ngapo unajua hilo? Na mtu anakuambia napaka nisipauke. Glycerin wapendwa ni mbaya kuliko ninavyoweza kukuelezea. Glycerin ya juu mtoto. Watakuelekeza. Watakuelekeza. Glycerin ni mbaya sana. Unajua kipindi nikiwa huko nafundisha kemia, tunafanya practicals laboratory, nilikuwa napenda sana mimi kufanya practicals. Sasa siku moja nimeingia, nikawa nawauliza wapendwa, hivi tunawezaje kuwasha moto maabara? Wakaniambia ni njia rahisi sana. Nikajifunza. Ukichukua grease, yani kimsingi glycerin ni moto. Matatizo sijui ya kuwaka miguu, sijui vitu gani mwili kama unawaka, yani glycerin inachangia pakubwa mno. Glycerin ni moto kabisa, ila moto ambao unahitaji tu catalyst, wale waliosoma, kichocheo ili uwake. Kuna kemikali moja inaitwa catalyst, ipo laboratory. Hata nikisema wengine wanaweza wasielewe. Ukichukua catalyst, yani
Inahitaji.
ngoja jina ni gumgumu afu. Si unajua nimeiacha elimu ya duniani. Yaani huwezi kuamini, nilikuwa nafundisha vizuri sana, lakini huwezi kuamini. Yaani Mungu anaitoa ile elimu, mimi inatoka kabisa. Amina. Hiyo elimu inafanya nini? Inatoka. Ila nikikumbuka vizuri ni kemikali gani hii wanahitaji? Afu huwa hata madukani ipo, watoto wanaambiwaga nunua hii upake. Nitaikumbuka sawa jamani, nikikumbuka nitaisema. Ila maana yake ni ile ambayo ukiichukua, yani kwa mfano kuna vitu wanasema reaction, yani miunganiko, kwamba kuna miunganiko mingine inaenda taratibu, mingine inaenda kasi, sawa? Kuna ile ya taratibu, ukiwekea kitu unaongeza ukasi wake, yani inafanya kitu kwa haraka, sawa? Yani kwa mfano, sijui nikupe mfano gani ili unielewe wa kitu cha kawaida. Ni kitu gani ukikiwekea kitu kinaongezeka kwa kasi?
Kwa mfano ukiwa unapika maharage,
Ehe. Ndio.
yaani kwa mfano mtu anachemsha maharage, kuna baadhi ya vitu ukiviweka, kuna mama wanajua wanadumbukizaga vinne maharage yanaiva haraka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Magadi yale. Yaani yale magadi ndio catalyst anayozungumza mtumishi. Yaani magadi yanafanya tayari maharage yaive
Haraka haraka. Ila usipowekea maana yake anafanya nini? Yanachelewa. Sasa hapa ndio tutaelewana. Yaani maana yake glycerin ni moto ila ambao unawaka, yani sio kwa kasi, taratibu sana. Yaani maana yake hata unaweza ukaikalisha hapo isinani wewe usione, lakini ndio hivyo taratibu, yani nukta zero huko kabisa nyuma huko. Aha, ukitaka ujue ni moto unachukua, kuna chemical fulani nitaikumbuka jina vizuri, sawa? Ukiweka hapo glycerin ukaiwekea, moto unawaka kabisa na inalipuka yote. Niliwaonyesha wanafunzi wakaniambia, mwalimu, toka leo tunaenda kutupa hizi glycerin zote
Na poda zote zina tabia hiyo.
na poda. Si mnasikia?
Zote, aina zote.
Poda aina zote. Lakini unakuta kwamba mama mpaka niweke nini? Poda. Lakini kumeza nini? Nisipauke huku amepaka mafuta, afu ndo anaweka poda. Sasa unajua mbona tena umepaka mafuta afu unaweka poda? Akina mama tunaharibika kwa sababu ya vitu tunavyovitumia. Hivi vitu vyote weka kabisa pembeni. Nitakupa mbadala, sijui tunaona na yeye mbadala tutausema. Haina maana kwamba tusijipake mafuta, ila tunajipaka, lakini yapi? Unajua mimi nilikuwa natumia mwanzo, anasema ngoja nitumie mgando, bado ni changamoto. Sijui tunaelewana? Yapo mafuta ya asili ambayo tunaweza tukatumia.
na ambayo unaweza ukayadharau wewe ukiwa au nani, lakini tafuteni tu watu wanatumia mafuta ya asili yapo. Kwa mfano, naweza nikatumia tu njia rahisi ambayo mafuta yanayotakiwa kutumika mwilini ni yale ambayo unaweza ukayala. Wangapi tuko pamoja? Twende sasa taratibu. Yaani mafuta unayoyapaka mwilini, si unajipakaga na usoni hivi? Ona, si umejipaka hapa? Nini hapa kinafuata? Mdomoni. Maana yake kimsingi huwa tunayala kwa mbali. Ukitaka ujue hata unajua hata maji huwa tunayooga huwa saa nyingine yanaingia. Ndio maana kimsingi Mungu atusaidie sana. Tunahitajika yani kuwa waangalifu sana. Sasa kwa mafuta muda wote ninafanya hivyo. Na wakati mwingine wenzetu wamepitiliza mpaka wanapaka na afu tena, si ndio? Yaani maana yake anayaweka vizuri, lakini kimsingi ukijisahau tu unajilamba unayala. Zile lip shine tusizitumie. Niliambiwa na mchungaji mmoja, kuna mchungaji mmoja alikuwa kule Mbeya akasema ukijua lip shine zinavyotengenezwa hautapaka tena. Natamani kujua akina mama zile lip shine wangapi washasikia zinatengenezwa kwa nini? Zinatengenezwa kwa nini? Nilishangaa yule mchungaji. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Mwakalinga, tunamfahamu? Wangapi washasikia hilo jina? Mimi nitamnukuu. Sina uhakika mimi, ila yeye ndio alisema. Akasema kwamba zile lip shine kwa nini ukipaka hapa au zinapendeza watu kupaka hapa? Akasema zile yaani aibu hata kusema. Maana unaweza nenda, yani sijui nisemeje. Mtoto akitairiwa wa kiume, sijui tunajua, si unajua wanachokitoa ni nini? Ile ngozi, si ndio? Si ndio? Sasa ile ngozi huwa wanaichukua, wanaenda kuiyeyusha, wanaiwekea kemikali fulani. Wakiyeyusha inatengeneza solution, alivyosema.
Mchanganyiko.
Mchanganyiko, asante. Mchanganyiko, maana sasa mchanganyiko fulani, si ndio? Alafu ule mchanganyiko ule ndio hiyo lip shine unayopaka. Akasema kwamba ndio maana inanata sana. Yaani wanaipenda. Sasa akauliza swali, kama wewe tayari unapenda kile kitu kukipaka, maana yake utajikuta unapenda vitu hivyo. Nadhani hapo umenielewa. Yeye ndio alivyosema. Mimi nimemnukuu. Na kimsingi ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya afya. Na ametibu sana hata kabla hajawa mchungaji. Alikuwa anafanya huduma hiyo tu kabla hajawa mchungaji. Alikuwa anafanya hiyo kazi ya utabibu. Kwa hiyo vitu tunavyovitumia ni vibaya mno. Na anasema kuna mafuta kabisa yameandikwa, yametengenezwa vitu vya ajabu. Kwa mfano yale mafuta yanayobadilisha watu nywele, na vijana tunayapenda. Yale mafuta unaambiwa kabisa yametengenezwa vile vitu vya mama, vile vya mtoto ambavyo huwa vinamkali mtoto akiwa anazaliwa. Wanavichukua, si mtoto akizaliwa nywele zinakuwa kama zime kukaliwa, sio kukaliwa kwa kukaa, yani kukali vile, sawa? Sasa kile kitu huwa wanakichukua kabisa, wanaenda kukitengenezea. Ndio. Karibu.
Nifafanue kidogo.
Hebu fafanua kidogo.
Wakati mtoto anapozaliwa, kina mama bila shaka wanakuwa wanatambua, huwa wanazuia sana yale maji yasimguse mtoto, si ndivyo ilivyo? Huwa wanazuia sana yale maji yasimguse mtoto, kwa sababu yakimgusa mtoto, yaani kuna kitu inaweza ikatokea ambayo sio. Sasa mtoto akiguswa, huenda rangi yake inaweza ikapotea. Yaani mtoto unakuta amezaliwa ile rangi ya inakuwa kana kwamba imepotea, na wengine wanakuta katika makosa kama inawapelekea mpaka kwenye ualbino. Sasa wamefanya namna ya kuyafanya ili hatimaye inakuwa na hiyo tabia ya kugeuza muonekano wa rangi fulani iwe katika muonekano mwingine.
Mmeona hicho kitu? Ndicho wanakifanya. Sasa haya ukiyajua, maana yake lazima tujue kwamba tunahitajika kuepuka sana vitu vya huko. Wanafanya vitu vya ajabu sana.
Na wewe unaenda kuvitumia au mimi naenda kuvitumia. Kwa mfano, yani unajua ni sana ile, yani sasa hivi kwa mtengenezaji kula vitu vya huko ambavyo vinatengenezwa viwandani, lazima tuwe makini sana. Kuna vitu vinatengenezwa vya ajabu sana. Yaani unajua kwa mtengenezaji halisi anaweza hata akisafiri anaanza kwanza, hivi nitakula nini? Yeye kwa anayejua. Lazima uwaze kwanza, hii safari ni ndefu, hivi nitakula. Maana njiani kule unaweza usikute kabisa nini? Chakula. Wanavyouza ukichungulia tu dirishani kuna unaona kabisa hapa ni shida. Alafu nilikuwa pale siku moja najifunza mama, nikiwa pale Morogoro mjini pale stendi Msamvu. Yule mama nilikuwa najifunza naye masuala ya afya, nilikuwa nakaa naye tu pale, mimi nikienda stendi saa nyingine nikipata muda, yani nikiwa nasubiri gari nakuwa najifunza na mtu. Sasa nilikuwa najifunza pale. Yule mama akaniambia, kwa kweli mtumishi, mimi nimekaa humu, kama una mtu ananunua kitu cha humu kula, akaniambia mimi huwa nawahurumia sana. Akaniambia kitu akisema, yani mimi huwa mpaka naangalia nasema hivi kweli hii ni haki? Yaani mtu anachukua kwa mfano juisi ile, usiona unajua juisi, kopo limo kwenye lile madude ya takataka mle. Yaani anatoa tu mtu mle mle, anamwekea mtu. Mprotestant anachukua tu anakunywa vizuri. Sasa hivi vitu lazima tuwe makini kwamba vitu tunatengenezewa na kina nani. Yaani lazima hapa tuwe makini. Kwa sababu gani? Tunapata shida wenyewe. Siku moja nipo kwenye gari tunatoka. Naangalia tu nje na mimi naona msimu huo unaona nje ukiwa dirishani. Mama mmoja anauza vitumbua hapo. Sasa wakati ana nani yuko peke yake, kimoja kikaanguka chini. Nikashangaa akakichukua akakitafuta ile alafu akakirudisha mle. Nikasema haisee. Haya, nikawa niko chuoni kwenye kupika, wanapika ugali. Aise, ukienda huko wapendwa, mimi siwasemi vibaya, ila ukibahatika wengi wanavyopika ukaona, unaweza usile. Hapa nazungumzia usafi sasa. Hapa nagusia na usafi kidogo. Mungu anisaidie niwahi kwenda Ufunuo 17. Sawa? Wangapi wanatamani tuwahi Ufunuo 17? Au hapa hapa tuendelee na afya kidogo.
Hapo.
Tuendelee na afya kidogo. Tunaenda huko, tunaenda wapendwa. Na nimekuelewa mzee, nawahi huko. Sawa? Haya, sikiliza sasa. Wapendwa, haya ni mambo ndio na yaani unajua naweza nikasoma Biblia kabisa, lakini kuna mambo yananiharibu huku. Ndio maana nayazungumzia haya mambo. Sawa wapendwa? Yote lazima tuende nayo kwa nini? Kwa pamoja. Sasa ukiwaangalia wale wapishi wengi, akina mama na washauri, tuweni wasafi wapendwa kwenye upishi. Kwa sababu kuna wakati fulani unaweza ukajaribiwa haya mambo. Mimi mwenyewe ninapika, niliwaambia nimpishe. Yaani unakuta wakati mwingine kweli unakuwa mchafu, yaani unashindwa yani kupata nguvu, nikanawe nirudi, yaani unaona movement zile ni nyingi. Kwa hiyo unaweza yani unataka ufanye hivi, yaani ndio roho zinakuja hivyo kwamba ngoja tu na nini. Yaani ndio huwa inakuja hivyo kwamba niepuke usumbufu. Lakini tunatakiwa kuwa makini kabisa kwenye usafi. Sasa siku moja nikaenda kule kwenye sehemu wanaopikia chuoni sasa. Aisee, nikashangaa anayepika yuko na jasho nyingi hizi zinatiririka. Aisee, nilivyoona wapendwa. Ndio maana nasema kitu ambacho ukiona watu wanavyopika, yaani unajua nilitamani kuacha kula. Yaani kimsingi sijui kama nilikula hiyo siku, na ndio niliachaga hata kula. Yaani chuoni kimsingi mimi nilianza kutunza sabato nikiwa chuoni. Nilikuwa sili siku ya sabato, maana walikuwa wanapika chakula. Yaani kuanzia ile siku ya sabato wanapika chakula, afu wakipika siku ya sabato wanakiweka mpaka usiku. Yaani wanapika cha moja kwa moja. Kwa hiyo ilibidi niachane nacho chote. Kwa hiyo tulikuwa tunakiacha, tunaandaa chetu wenyewe, matunda na nini, vyakula simple tu ambavyo hatuhangaiki kupika. Na sabato ilikuwa inaenda vizuri kabisa. Wakati mwingine Ellen amezungumzia utunzaji wa sabato. Tunapika vitu vingi sana vinatuchosha kuandaa. Kimsingi Ellen anazungumzia, ningesoma tu hapa kwenye kitabu hicho. Hatutakiwi kupika chakula kingi, kula chakula kingi sana siku ya nini? Ya sabato. Wangapi washasoma hicho? Ehe, yani maana yake akili isije ikafanya nini?
Kachoka.
Ikachoka ukawa na mtu anafika analala tu kabisa. Chanzo nini? Umekuleje? Kwa unakuta chakula umeweka kingi, umeshiba, yani simaanishi kutoshiba, ila kidogo tu cha kupoza. Kimsingi ni kupoza njaa, si ndio? Kufanya tu njaa itulie. Chakula kisiliwe kingi sana siku ya Sabato. Siku zingine niliwaambia kwamba chakula cha asubuhi lazima kiwe nini?
Maana unaenda kufanya shughuli na nini kubwa, mizigo na nini. Mtu anayebeba mzigo alafu unampatia chakula ambacho sio cha kushiba, napo ni kosa, sawa? Maana yake anatakiwa ale kingi kulingana na kazi anayoni. Na hatuna kipimo cha chakula. Usije umshangaa mtu anakula sahani mbili. Ellen amesema hatuna kipimo cha chakula kwa mtu. Kwa mtu anashangaa anakula sahani mbili, anakula sahani mbili kwa sababu ya kazi anayofanya nini? Anayoifanya. Kwa hiyo kipimo cha mtu isije ikawa kigezo kwa mwingine. Mwingine anaweza akala sahani moja inamtosha au nusu sahani inamtosha. Kwa hiyo hiyo amezungumzia. Kwa hiyo wapendwa, tuangalieni haya mambo, ni ya msingi sana ili kudumisha pia nini? Afya zetu. Kwa hiyo mafuta rahisi unaweza kwa mfano ukatumia hata mafuta ya alizeti pure, yale pure yanayokamuliwa kwa mfano. Unayaandalia vitu fulani ambavyo unaweza ukavitumia pia. Kwa mfano, sasa hivi kuna uwezekano mpaka watu wanapata mafuta ya vitu kama vifuatavyo. Leo nabii kwenye huo ukurasa imezungumzia mpaka mafuta ya mkalatusi. Mpaka nikashangaa mle. Wangapi tushaona mafuta ya mkalatusi? Haya hapo. Waislamu wanatuzidi kuyapata haya mafuta. Mpaka nilishangaa. Nilienda siku moja kwa Waislamu nikaangalia mambo ya asili asili walionayo. Yaani mimi niliangalia ile mimea ambayo wanaiuza, si ndio? Nikakuta wana mafuta hadi hayo, wana sehemu ambapo wanakamulia mafuta. Ila Wasabato ambao wenye ujumbe huu hatuna. Na wakati fulani tuna uwezo wa kuandaa hivyo vitu vya kukamulia hayo nini? Mafuta, lakini tunazo pesa ila tunafanya nini? Tumepuuzia hayo mambo. Mafuta sio ya mkalatusi hayo, mafuta ya mkalatusi zile mbegu zake wanayo, mafuta ya mwarobaini wanayo, mafuta ya mchaichai. Tunajua mchaichai unatoa mafuta? Tunyoshe mkono. Mchaichai unatoa mafuta, yani hata ukiuchemsha wewe unauona kama una nani. Yaani kimsingi mimea hii ina mafuta mengi, sawa? Yale mafuta wao wana uwezo wa kuyakamua na kuyapata, na wanayauza kwa bei kidogo kubwa wakiyapata. Kwa mfano ubuyu si una mafuta? Kwa mfano ukichukua sasa, kwa mfano ukitafuta hayo mafuta ya asili yale kabisa ambayo yana chemicals yayo, sawa? Unatafuta tu mahali ambapo unaweza ukapata mafuta mazuri ya asili ambayo huwa hawachanganyi na hizo chemicals. Kimsingi yale ni mafuta kama wanavyokamua alizeti. Maana alizeti huwa wanaikamua, akimaliza tu wanasafisha hapo kwa njia ya kawaida, unaipata alizeti asili kabisa mwenyewe, si ndio? Ila wale wengine ndio wanachukuaga huko, wanaenda kiwandani ndio wanaongezea mambo yao. Lakini wewe unatafuta asili ambayo unaweza nani. Sasa ukichanganya na mafuta ya ubuyu, kwa nini mafuta ya ubuyu tunashauri uyaweke kwenye alizeti mle? Mafuta ya ubuyu yanafanya ngozi iwe imara. Yaani unaweza usiyapake yenyewe tu ya alizeti, unaweka kama mafuta ya ubuyu unaweza ukayachanganya huko. Kwa mfano mimi nilichanganya mafuta ya ubuyu nikaweka pia mafuta ya mnyonyo. Wangapi tunafahamu mafuta ya mnyonyo? Ile mnyonyo ile huwa inatoa mafuta. Lakini kuna mafuta ya mchaichai pia nikayaweka. Kwa hiyo hapo nimemaliza. Maana yake hata ukijipaka unakuwa unaona kabisa kuna utofauti. Na kuna utofauti wapendwa wa kupaka hayo mafuta na mafuta ya mengine. Kuna utofauti. Uje tufanye majaribio. Kwa hiyo hapo tunakimbia madude yao tunawaachia. Tunabaki sisi tunajitegemea. Nimemaliza hapo hicho kipengele. Naombeni mniangalizie muda. Muda niangalizie. Nilikuwa simu yangu mzima. Kwa hiyo nina dakika ngapi kufika saa 6 kamili? Nina dakika 39 40 zinatosha kuelezea unabii wa Ufunuo 17. Ni kitabu ambacho ni makini sana kuweza kukielewa. Naomba msomaji wangu twende haraka haraka kwenye kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo 17 twende kwa haraka haraka. Na anasemaje?
Kitabu cha Ufunuo sura ya 17
Kuna nukuu inasema hivi: popote pale ujumbe wa malaika watatu unapohubiriwa, injili inapohubiriwa, hakikisha watu wanafundishwa kuhusiana na matengenezo ya afya. Iko kwenye Counsels on Diet and Food ECD. Sawa? Ndio maana tunafanya kuunganisha hivi kwa sababu ni maagizo ya Mungu. Haya, tuendelee. Anasemaje?
Mstari wa kwanza anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba
Ndio. Kaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema,
anamwambiaje Yohana?
anasema hivi, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Ndio. Njoo huku. Hukumu ya yule kahaba mkuu
aketie juu ya maji mengi,
ambaye anaketi juu ya maji mengi.
Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Ambaye Aha, tulia kwanza. Tunaambiwa njoo huku nikakuonyesha yule kahaba nini?
Mkuu.
Kahaba mkuu hapa ni jinsia gani?
Mwanamke.
Mwanamke, si ndio? Na mwanamke katika unabii ni nini?
Kanisa.
Kanisa. Na ukisikia kanisa afu ni kahaba, maana yake tafsiri yake ni nini?
Kanisa
Kanisa asi. Lakini ukisikia bikira safi, maana yake nini? Kanisa safi. Hapo tunaenda vizuri kwenye Waefeso 5, sawa, 22 kuanzia hapo, siendi huko, si ndio? Nazungumzia habari ya unabii, mwanamke, kanisa, si ndio? Sasa hapa kuna kahaba mkuu. Maana yake kama ni kahaba mkuu, maana yake lenyewe ndio kanisa asi lililo kuu.
lililo kuu
Ehe, ambalo tunaona kwamba sasa wafalme wa nchi wamezini naye. Kuzini naye maana yake nini? Kupatana. Sawa pendwa? Maana Biblia inasema wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamefanya nini?
wamepatana.
Sasa twende taratibu. Endelea. Twende haraka.
Nao wakaao katika nchi
Sio tu wafalme wa nchi, yani watawala wote wa duniani, bali hata wale wanaokaa juu ya nchi
wamelevywa kwa mvinyo
wamelevwa, wamepotoshwa na mvinyo. Mvinyo ni nini tunasema? Mafundisho, si ndio?
ndio ya uasherati wake.
Ehe, ya nini? Ya uasherati wake. Uasherati wake maana yake nini? Uasi wake, kwenda kinyume na nani? Na Mungu. Endelea, twende.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Sasa tulieni. Hapa tunaposema kahaba mkuu amewanywesha mvinyo, wapendwa, naombeni tuwe wapole. Hii sentensi naizungumza tena. Nikisema wapole unielewe tu kwa maana nzuri. Tunapoizungumza hii tunaichukulia kwa uchache sana. Lakini yamkini ukawa hapo, lakini bado ukawa kwenye mvinyo wa nini? Wa Babeli.
Amen.
Sijui kama mnanielewa hapo. Yaani msingi wa huyu alivyoyasuka haya mambo ni hata kabla wewe hujafikiriwa kuzaliwa. Kaisha tengeneza mambo mengi ambayo mengine ni mtindo wa maisha hata ya nyumbani ya kawaida. Kwa hiyo tunaelewa kwamba siri ya hivyo vyote vitu vinavyotengenezwa tunajua kwamba vinatoka Babeli. Tunajua hivyo. Sasa kama tunajua hivyo na bado tunatumia, maana yake bado tuna nini? Tunaathirika, si ndio?
Ndio.
Sijui kama mnanielewa hapo. Hapo nimegusia tu hivyo vitu vidogo. Yaani kimsingi ishu ya Babeli na mvinyo iliyoweka inahitaji tu tumtegemee Mungu ili kuweza kutoroka humo. Na lazima kweli tujikane nafsi.
Amen.
Sasa tuendelee hapo. Tulia kwanza, tulia. Na Babeli, wapendwa, Babeli tuna wakati fulani tuna mtazamo mmoja. Tusiwe na mtazamo mmoja. Kuna kakitabu kamoja aliwahi kuandika mtu mmoja anaitwa Dani Matekele, kanaitwa Ujumbe wa Mwisho. Wangapi wanakufahamu? Kadogo wamekauza sana wainjilisti. Kale kakitabu afu watu hawakasomi, hata wale wanaotembea nako wainjilisti. Mimi huwa nakarudia rudia, kana mambo mazuri, ni yale Ellen G. White amenukuu. Lakini kuna mambo ambayo huyu Dani Matekele mpaka huwa analia, yani anaandika kwa kuumia, anasema laiti kama watu wa Mungu wangejua. Yaani kwa mfano amenukuu nukuu za watoto Ellen alizozungumzia kwamba mzazi unakuta unacheza kule, si ndio? No, mtoto anacheza kule, mzazi yuko hapa. Mnajua kwamba wale watoto mnahesabiwa dhambi. Wangapi wanajua vile? Yaani wewe mtoto wako yuko, si wewe umesikiza hapo uko na Biblia kabisa hivi unasikiza. Ila mtoto wako yuko kule anacheza. Mungu anakuhesabia dhambi anazozifanya kule, Mungu anakuhesabia nazo. Maana yake mzazi unatakiwa ujue mtoto wangu yuko wapi. Kama hayupo mahali pa kufundishiwa, unakuwa naye kwenye benchi. Yaani ndio iko hivyo. Kwa hiyo ukimwacha huko analandalanda, Mungu anakuhesabia dhambi. Alafu kitu kingine alichoandika kwenye hicho kitabu mtakisoma tu, ni ameandika ujumbe wa mwisho kwa maana kubwa. Tumezoea wapendwa kutotofautisha vitu vitakatifu na visivyo vitakatifu. Hili swala ni la msingi. Mimi nitaligusia, nyie mtalitafakari kwa namna kubwa. Tunapokuwa kwenye ibada, unajua hiki kitu ni cha msingi. Lazima Mungu apewe heshima yake. Kuna vitu vya Mungu na vitu vya kutumiwa siku zote. Yaani ili tusije tukalichanganya changanya kwenye masuala ya ibada.
Na ndio maana nabii ameelekeza mpaka hadi nguo za Sabato ziwepo maalum. Wangapi washasoma hiyo? Simona, sisemi. Yaani maana yake yani kuna kitu lazima tuweke cha tofauti kwamba ujue kabisa nina, lakini wengi ukiambia anakuambia unajua mimi sina hela nini, lakini mbona siku ya Sabato unakuja na nguo? Nishinda nini kutenga nguo ya siku ya Sabato? Yaani uwezo unawezekana, ila kwa sababu ninachozungumzia ni dhambi za kutokujali, dhambi za kupuuzia tu vitu. Lakini ina uwezekano kabisa nikatenga kabisa nini? Mavazi ya nini? Ya ibada. Ya kukutana na Mungu tu siku ya nini? Ya ibada. Nabii ameeleza kwenye kutayarisha njia, ameandika. Lakini hayo tunakuwa tuyazingatie. Lakini ukimsoma Ellen mpaka alikuwa na vyombo vya kutumia siku ya nini? Wangapi walisoma hiyo? Kwa wasomaji tu mtaelewa. Yaani nabii Ellen mpaka alikuwa ana vyombo ambavyo wanatumia. Mimi ndio mara ya kwanza toka niwe duniani nilifika kwa kaka yangu mmoja. Nikakuta akaambia, mdogo wangu sikiza yeye. Nikamwambia sasa hapa ni vyombo vya siku tu ya Sabato. Ndio nikaanza nikasema moyoni, yani siku nani ila moyoni, vyombo vya siku ya Sabato. Kwa hiyo hivi tukitumia usihangaike navyo, ukimaliza tu Ijumaa viweke hapo, vimefungiwa tu, tutaviosha baada ya Sabato. Hivyo tu nilikuwa napewa maelekezo. Chakula ameorodhesha pale. Nilijifunza mambo mengi, ameorodhesha kila aina ya makande, sijui wali na nini, sijui mahindi na nini, njugu na nini, yani yote unayofahamu yamewekwa pale. Kwa hiyo huwa wanachofanya Alhamisi, siku ya Alhamisi wanafanya nini? Hata kama muda ukienda wapendwa, haya mambo ninayozungumza ni ya msingi sana. Alhamisi ndio siku ameweka ya kuulizana pale, anatuketisha anatuambia Sabato tunakula nini. Kwa hiyo ndio tunaangalia pale, maana tulipoketi pale ndio tunaangalia, tunasema tutakula ngano na mimi ndio nilichagua, maana nilikuwa sijakula ngano na maharage. Nilipoikuta pale nikasema kaka, ngano na maharage. Akasema sawa. Anaenda kuhemea Alhamisi, na aliniambia kabisa kwamba ukiwa una tabia ya kuhemea Ijumaa, ipo siku utaivunja Sabato. Na kweli yalikuwa yananitokea. Unaweza ukaenda unachokitaka kile hakipo. Ndio unaanza kurudi. Kwa hiyo Alhamisi alihakikisha kila kitu anakipata. Ijumaa ni siku tu ya kupika, sio kuanza kutafuta vitu. Nilijifunza vitu vingi, asema hii ni kweli. Nguo za siku ya Sabato tumezoea nasubiri. Yaani kwa mfano sasa hivi nimezirundika. Eti ikifika Ijumaa ndio nafua. Umeona shida inapoanzia. Zisipokauka nasema yani Sabato imeingilia tu yani. Wakati wa nguo kumbe ninazo, yani nazo hizo hizo za ibada, ila nimezirundika sasa hivi. Sijazifua, nasubiri nije nizifue lini? Ijumaa. Ninatafuta shida. Ijumaa ni siku ya kuangalia tu kama mavazi yamefanya nini? Yametatuka au yako nini. Yale ni ameeleza, utasoma Testimony for the Church, Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 6 sura ya 44, kasoma, inasema matengenezo juu ya utunzaji wa Sabato. Utashangaa tunavyotunza Sabato. Kwa hiyo hayo yote nikaona, nikasema inahitajika kufanya matengenezo. Kwa hiyo taratibu wa hama. Hayo ndio tunatakiwa tuende nayo. Sijui tunaelewana hapo? Ngapi wananielewa hapo? Kwa hiyo hakikisheni tunafanya hayo matengenezo. Kwa hiyo akina mama, watoto tuangalie sana. Ninamalizia kwenye vitu vitakatifu sasa hapo. Nebukadreza alichukua vyombo vitakatifu wapi? Yerusalemu, si ndio? Akaja navyo akaviweka tu. Alipokuja Belshaza, yeye siku moja wapo kwenye sherehe wakaenda kufanya nini? Kuvichukua, wakasema leteni tutumie. Hivi mnajua pale ndipo maneno yalipoandikwa, kipimo chake kilikuwa kimefanya nini? Kimejaa. Wapendwa, vitu tunavyovitenga kwa kutumia ibada, na washauri tusivichanganye na vitu vingine. Kama hata tuna viti vya ibada, ni ya heri tutafute viti vingine vya kuwa tunafanyia nini? Ila vya ibada vinakaa kwenye nini? Kwenye kufanyia ibada. Si ndio tumeamua hivyo, si ndio? Au mahali pa ibada, na washauri kabisa, kama tumeamua kwamba hapa tutafanyia ibada, hata kama hiyo ni chini ya mti, lazima tumtukuze Mungu kwamba hapa tutakuwa tunafanyia hivi ili tusiweke mambo mengine. Tukimchanganya hivyo Mungu, ukisoma kitabu cha Malaki ndio utajua anauliza mpaka heshima yangu iko wapi, kichwa changu kiko wapi. Na wengi tuna amezungumza mambo mengi sana. Yaani kichwa, wapendwa, sio swala tu moja la kupiga magoti. Kichwa ni zaidi ya hapo. Ndani ya nini?
Moyo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba sehemu tunayofanyia ibada tusichanganye na mambo mengine. Na nabii ameendelea, yani unajua hata nyumba tunavyojenga. Kwa hivyo unajua tunatakiwa tuwe na sehemu ya nini? Special tu kwa ajili ya nini? Ya ibada. Hilo tunaifahamu. Usipokuwa nalo ujue kwamba masuala ya ibada nyumbani yanafanya nini? Nisikize nikwambie, yani mimi haya mambo nimejaribu kuyafuatilia. Kama huwa unasali tu sebuleni, kuna siku unaweza usisali sebuleni kwa sababu ya sababu mbalimbali. Sijui ni nini. Yaani miingiliano ikiwepo mingi, kuna siku miingiliano inakuwa mingi. Au unazoea kusali chumbani, utapata shida sana. Kusali kitandani. Yaani kuna siku tu utapata shida. Tutakuja tu tuzione katika mtindo wa maisha. Yaani wewe maisha utayaona. Lazima tuwe tumetenga kabisa mahali ambapo kweli unaweza ukaingia na watoto wako ukawafundisha kweli kicho kitakatifu, kuheshimu mambo matakatifu, kuheshimu vitu vitakatifu na kila kitu. Sawa pendwa? Kwa hiyo hapo nilikuwa nazungumzia mvinyo huu umeharibu mambo mengi. Yaani sehemu nyingi utakuta tumechukulia vitu kama kawaida. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 1, nadhani ni fungu la 16 kama sijakosea, Mungu anasema kabisa, nendeni mkaone kule kwa wapagani sasa, muone kama je, Mungu yao imebadilika? Je, wameacha kutenda? Unajua shetani anapewa heshima kuliko tunavyofikiria. Yaani na watu wanamsujudia kabisa na hawafanyi mchezo. Mungu anasema nendeni huko muone miungu yao imebadilika. Hebu soma Yeremia 1:16. Hebu soma.
Anasema, nami nitatamka hukumu zangu
Ndio. Endelea. Soma haraka haraka.
juu yao kwa habari za uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe.
Endelea. Endelea. Endelea.
Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe.
Haya basi. Ndio. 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 Nisije nikakufadhaisha. Hapana, tulia, nifike hapo kwenye hiyo Yeremia hiyo ili tusije tukaona kwamba wapendwa, nani amefika hapo ambapo anasema kwamba angalia miungu yao, je, wamebadilisha? Aisee. Aya, Yeremia 1 ni fungu la 4.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo niliposema, Bwana.
Hapana, sio fungu la 4 wapendwa, lipo chini kabisa pale. Kwa kuwa ameniacha mimi ni 11? Hapana. 10, 11. Hapana. Yaani linazungumzia kwamba mwende mkaangalie, je, wamebadilisha miungu yao? Ni hapo hapo 11?
Ni sura ya pili, sio moja.
Sawa, labda sura ya pili. Sawa. Twende sura ya pili. Alikuwa sura ya kwanza. Sura ya pili. Nenda sura ya pili. Asante sana, ni sura ya pili. Twende sura ya pili, anzia mstari wa ngapi? Wa 10. Sikilizeni sasa hapo wapendwa. Anasemaje?
Yeremia 2:10 anasema, maana vukeni mpaka visiwa
Anasemaje? Vukeni mpaka visiwa vya wapi?
vya Kitimu,
Kitimu. Nendeni mpaka Babeli basi.
mkaone. Tumeni watu waende Kedari,
Tumeni hata watu waende Misri saizi.
mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili limekuwa wakati wowote.
Mkaoneje? Endelea.
Je, taifa wamebadili miungu yao?
Aha. Je, wamebadili miungu yao? Utakuta wanaabudu vile vile tena kwa heshima, mpaka marais au nini nini wanapopewa heshima. Lakini kwa Mungu tunaendaje? Akija mgeni nyumbani huwa unampa heshima gani? Je, Mungu unampa heshima? Yaani kimsingi ukiangalia haya mambo tunakuwa tumpi Mungu nini? Heshima anayostahili. Tunatakiwa hapo tuwe makini wapendwa. Mvinyo wa Babeli upo katika mambo mengi, na ndio maana nilikuwa naelezea kwenye yako ya kitabu. Ameelezea vizuri Dani Matekere kwamba Babeli kwa aina ngapi? Tatu amezielezea. Kuna Babeli ameielezea kama mtu binafsi, yani mtu ngapi? Mmoja mmoja.
Hapo ndio ukisoma ndio utajua hivi kumbe na mimi inaweza kuwa changamoto kubwa. Na ndio maana yani tafuta muda usome vitu kwa upana, kwa sababu Babeli haijaanza jana, imeanza muda mrefu. Maana yake imesuka vitu hivi vingi, na tunaona kwamba ile mnyama anafanana na chui, tukaona chui ni nini? Mfano wa chui, tukaona Babeli na yenyewe imo pia kinywa na nini, maana yake imebeba kutoka huko, imerundika ya mambo. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtindo wa maisha ya nyumbani kwako yakawa tu ni nini, ukawa kabisa na wewe unaingia kwenye mfumo wa kibabeli. Sio kama tunaelewana?
Ndio.
Haya, twende vizuri sasa. Hapo tumeshaacha. Nimemaliza kutoa. Kuna kaswali hapa kamekuja kidogo, kanauliza vipi kupasha chakula siku ya Sabato? Haya. Kupasha chakula siku ya Sabato tunafahamuje? Ni dhambi au kumeruhusiwa?
Imeruhusiwa.
Wangapi wanasema kumeruhusiwa? Shusheni mikono. Wangapi wanasema hakujaruhusiwa? Aha. Ninaona mikono hiyo. Nikiliruhusu hapa sinta, muda wangu utaisha. Tulipe muda. Si ndio? Nibakiza dakika ngapi? Wapendwa, nimeliona hili swali, naomba niweke kwanza mfukoni, sawa? Tutalipitia, sawa wapendwa? Tutalipitia. Naomba twende na Ufunuo. Kimbia haraka haraka. Twende haraka haraka hapo.
Ufunuo.
Ulipoishia. Ufunuo 17. Tutalipitia wapendwa. Ufunuo 17.
Naam.
Ulipoishia ilikuwa fungu la 3, nenda. Twende la 3.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Sasa Yohana akachukuliwa hata roho katika jangwani sasa,
nikaona mwanamke
Akaona mwanamke.
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Anaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Hapa nishapaeleza, si ndio?
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba.
Tulia. Mwenye kujaa majina ya makufuru. Kwanza tujue mwanamke huyu tumesema ni kanisa, si ndio?
Ndio.
Naomba turudi kwenye fungu la 18 mwisho, twende, sio turudi. Twende kwenye fungu la 18 tumjue huyu mwanamke ni nani, si ndio? Twende 18. Wapendwa, kama unaandika andika. Ufunuo 17 wewe inasumbua tafsiri yake kidogo. Kwa hiyo andika ili na wewe ukiwa na tafsiri nyingine tuta compare, sawa? Tutalinganisha. Haya, endelea, anasemaje?
Na yule mwanamke uliyemwona
Yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Sasa naombeni tutulie. Tunaambiwa huyo mwanamke ni ule mji nini?
Mkubwa
Wenye ufalme juu ya nini?
juu ya wafalme.
Sasa hebu naombeni twende taratibu. Yaani maana yake eti ni ufalme ambao una ufalme. Yaani wenyewe ni ufalme lakini upo ndani ya nini? Ya ufalme. Hebu niwaulize. Haya, ufalme si tunaweza kuzungumzia leo, si hatuna sana ufalme, tuna nchi, si ndio?
Ndio.
Niulize sasa. Hapa duniani ni nchi gani ambayo yenyewe ni nchi ila ipo ndani ya nchi? Si ndio maana yake?
Ndio.
Karibu mnyosheni mkono. Ni utawala, ni nchi gani hii? Nchi gani?
Vatican. Vatican.
Hebu tuseme haya yote kwa sauti.
Vatican.
Vatican. Wapendwa, chukua Google, sawa? Simu yako Google. Andika hivi, nchi ndogo kuliko zote duniani. Zamani walikuwa wanakuletea tu pale maajabu ya Vatican. Yaani ukiandika hivyo wanakuambia maajabu ya Vatican. Ila hata sasa hivi ukiandika anza kuona yale machaguo. Yaani ukiwa tunapita huko utashangaa unaona Vatican. Wanakuambia nchi ambayo inashangaza wengi. Vatican kimsingi ni nchi. Kwa nini ni nchi?
Na rais wake, ina bunge lake, ina katiba yake, ina mahakama yake na ina sheria zake
Ina rais, ina bunge, ina katiba, ina mahakama, ina sheria zake. Umeruka kitu kimoja hapo ndio kutafuta.
na ina jeshi lake.
Ina nini?
Ina jeshi lake.
Na ina mabalozi. Sasa unaweza ukasema hiyo sio nchi.
Ni nchi.
Yaani ina rais na vyote hivyo. Maana yake unagundua kabisa kwamba Vatican ndio maana inaitwa mji, unaitwa utawala huu, kwa sababu una sifa zote za kubeba kuwa nchi. Na wanakwambia pale, wanakwambia tu ni kilomita sijui 144 za mraba sijui nini, yani ni ndogo sana, ambayo ni maajabu kweli.
Lakini tunaambiwa ni mji nini? Mkubwa. Sasa wewe jiulize, yaani umo ndani ya mji lakini ni mji nini? Mkubwa. Tutaenda kuona mambo yake. Sasa hapa nataka tujue sasa, kumbe yule mwanamke ni mji, si ndio? Ambao tunaona huu mji ni wa Vatican. Na haya, ni utawala huu, si ndio? Na huu utawala tunajua kwamba una kitu gani ndani yake. Si tumesema mwanamke ni nini? Ni kanisa, si ndio?
Kanisa. Ndio.
Na hapa kwenye huyu mwanamke kanisa tunaletwa wapi? Kwenye mji huu ambao ni nini? Ni Vatican.
Vatican.
Maana yake lazima tujue kwamba je, Vatican msingi wake kanisa lake ni kanisa gani?
Roman Catholic.
Roman Catholic, si ndio?
Ndio.
Na kimsingi ukisema Roman Catholic, Catholic maana yake wao wanasema nini?
Kwa wote.
Universal. Yaani maana yake ni la kiulimwengu. Maana yake pote lipo, yaani wewe nenda popote utalikuta. Ndio kazi ya majasusi ilikuwa hiyo. Sasa hebu twende hapa. Ameona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Alafu huyu mnyama alikuwa na vichwa saba, alikuwa na pembe nini?
10.
Haya, ukirudi kitabu cha Danieli 7, twende 7, Danieli 7.
Danieli,
7, twende kwenye utawala wa 4, fungu la ngapi hilo?
kitabu cha Danieli sura ya 7
Danieli 7. 7 7.
mstari wa 7.
Hebu twende hapo 7 7,
Anasema hivi, Danieli 7:7 anasema,
Ndio. Ndio.
baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
Naam. Ehe. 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 Ndio. Ndio.
naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Ndio. Alikuwa na meno ya chuma, ndio? Naam. Ehe. Ndio, endelea. Endelea.
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10.
Nani anasema? Nikaziangalia sana pembe zake
Tulia kwanza. Ilikuwa huyu mnyama aliyemuona alikuwa na pembe ngapi?
10,
Pembe 10. Tunafahamu zile pembe 10 zilikuwa zinawakilisha nini?
mataifa 10.
Si ndio? Ambaye alikuwa anaunda kitu gani? Dola ya Kirumi.
Ndio.
Kwa Kiingereza wanaita Roman Empire, si ndio? Ehe, dola ya Kirumi, hizi nchi tunazifahamu, nisizitaje eti twende kwa haraka, si ndio? Lakini kimsingi tuzungumzie tu dola 10, ambaye huyu mnyama pia anayeonyeshwa hapa utamgundua kwamba huyu mnyama ndiye anafanana kabisa na mnyama wa Ufunuo 13 kwa muonekano, si ndio?
Ndio.
Wa alivyo, vichwa 7 na pembe 10, si ndio?
Ndio.
Alafu utagundua kwamba ndiye tunakuja kumuona kwenye Ufunuo 17. Naomba twende taratibu, tutajua maana ya vichwa 7 na pembe 10. Sawa?
Ndio.
Naomba twende taratibu. Sasa maana yake ukisoma Ufunuo 13 kwenye sura ya kwanza utagundua huyu mnyama anayetajwa hapo huwa tunamuita upapa, si ndio? Ambao utawala wa upapa utashangaa, lakini muonekano wake ulikuwa na mfano ule ule kama wa muonekano aliouona Danieli. Maana yake utagundua kwamba tunaona hapo kwenye pembe zake 10 tunaona kilizuka kitu gani? Pembe ndogo, si ndio?
Pembe ndogo. Ndio.
Aha, kwa hiyo pembe ndogo kumbe ilizuka katikati ya zile pembe 10. Maana yake na yenyewe ilitoka humo humo kwenye hiyo Roman Empire. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Maana yake sasa ilipotoka mle tunaambiwa ikaangusha nini?
Pembe zingine tatu.
Nenda haraka haraka hapo ili tufike huko. Maana yake tunagundua sasa, kumbe upapa umetoka humo humo wapi?
Roman Empire.
Rumi. Sijui tunaelewana? Maana yake tayari sasa tunaona kiutawala kabisa utagundua kwamba utawala wa upapa unabeba ile sifa ya nini? Ya Rumi. Hivi hapo tunaenda vizuri?
Ndio.
Ehe, sasa naomba twende kwa huyo mwanamke. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Akanena maneno ya nini? Ya makufuru. Si unaona makufuru hayo? Maana yake makufuru ni utawala gani ulionena maneno ya makufuru? Si utawala wa upapa, si ndio?
Ndio.
Ambao chanzo chake ni kwa Mrumi, si ndio?
Ndio.
Kupitia huko shetani alipitia kupitia utawala wa Urumi, mwisho wa siku anakuja analeta hii pembe ndogo ambayo ni utawala wa upapa, lakini unakuwa kwenye utawala huo huo wa Kirumi. Si tunasikia hata Roma, hamjawahi kusikia kwamba hivi sasa hivi mtu ukimwambia anaenda Roma anakupeleka wapi?
Narudia tena, ukisikia mtu anakuambia naenda Roma, anakupeleka wapi?
Kanisani.
Nisemeje? Rome ile ya Lome. Anakupeleka wapi?
Vatican.
Alafu sivyo tu haya Roma. Roma mtu anakupeleka wapi? Ukisema mimi nasali kanisa la Roma, maana utajua kabisa ni huko huko wapi? Kwa Katoliki ambao makao makuu yako wapi? Vatican. Sijui tunaelewana? Sasa maana yake tunapozungumzia mwanamke kukaa kwenye mnyama, kumbuka mnyama tunajua ni utawala, si ndio? Lakini hapa mwanamke ni kanisa, ambalo hili kanisa tunajua kabisa ni Roman Catholic Church, ambalo likiwa chini au kwenye nchi ya Vatican, ambao tunajua Vatican utawala wake umeutoa kwa nini? Umetoka kwenye utawala wa Rumi. Yaani kimsingi sasa hapa kuna kitu ambacho tutasaidiana kwa ufahamu, ila kwa nilipofikia kwa ufahamu ni kwamba mwanamke ni kanisa, si ndio?
Ndio.
Lakini tunapozungumzia mnyama maana yake ni utawala. Maana yake kanisa linaenda kutumia nguvu ya utawala au serikali kuongoza. Hapo tunaenda pamoja? Kama tunaenda pamoja mnyoshe mkono. Ila kama ukiona maana tofauti pia unanyosha mkono, sema hapana, mimi na maana hii hapa. Haya, tunaenda taratibu hapo. Kwa tafsiri niliyofikia kuifahamu kwamba hili kanisa, si ndio? Kanisa ambao ni mwanamke, ambao ni kanisa la Roma likiwa Vatican, ambao ni nchi ambayo ndio lenyewe linatokea mle, si ndio? Lakini tunazungumzia utawala ambao huyu mnyama alikuwa mnyama wa vichwa 7 na pembe 10. Maana yake anaturejesha kwenye utawala wa Kirumi. Yaani utawala wa Kirumi ndio ulikuwa na sifa hizo. Lakini kwa hapa kwa muktadha wa Ufunuo 17 kwamba ni kanisa linakuwa linatumia nguvu ya utawala kuendesha mambo yake. Yaani kanisa linakuwa linatumia nguvu ya utawala ili kuendesha kitu fulani ambacho ndio nataka tukakione mbele kwa mafungu yanayofuata. Hapo tunaenda vizuri?
Amina.
Wangapi tunaelewana? Twende sasa mbele tuone nini maana yake. Twende, anasemaje?
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Ehe. Tunajua sifa ya kanisa Katoliki ndio zinatajwa hapa sifa zake, si ndio? Endelea.
na nyekundu.
Nguo za rangi ya zambarau, tunakumbuka hizi nguo zinawakilisha masuala ya nini? Na masuala ya ukuhani huko, si ndio? Yaani kimsingi kanisa Katoliki linabeba sifa zile kama yani ni kuhani. Si tunasikia papa ni mwakilishi wa nani?
Kwa Kristo.
Halifa sijui kutokea kwa halifa wanasema Petro na nini, wanazungumzia hayo. Lakini wamekaa, hujawahi kuona kama wanatule hadi tu vyetezo fulani hivi, yani vya kufukizia uvumba. Hivi vyote wanavyo, si ndio?
Ndio.
Huwa wanafanya. Hebu endelea.
Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani, utajiri
Ehe. Yote hiyo inamaanisha nini wapendwa? Utajiri wa hili kanisa ulilonalo. Endelea.
na lulu.
Ehe.
Naye alikuwa na
Ehe.
kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Ndio. Ndio. Ambacho kimefanya nini? Ehe. Ya nini? Ehe. Uasherati. Haya, hapo tumeshakwisha kuelezea. Twende fungu linalofuata haraka haraka. Twende fungu linalofuata haraka haraka.
Na katika kipaji cha uso wake
Sasa katika kipaji chake cha uso kuna jina lilikuwa limeandikwa.
alikuwa na jina
Biblia ya Kiswahili imeandika la si. Mimi nitatumia tafsiri ya Kiingereza, King James Version. Ina majina haya. Hapa ndio tu, japo hapa kuna mada ya kujadili, lakini Mungu atupatiage nafasi yote tujadili. Angalia hapa. Imetumia neno jina, lakini kuna vitu vitatu vinatajwa. Hapa tuwe makini sana kwenye hizi tafsiri. Ila japo kuna anyway, ngoja niseme mambo mengi sana. Hapo tuendelee. Ana jina kwanza limeandikwa nini?
Masiri
Sasa ile la haipo, si ndio? Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema tu mystery, sawa? Ni si ndio? Maana yake siri, sawa? Yaani ana jina limeandikwa hivi siri, ehe.
Siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ehe. Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hili ndio jina lilikuwa limeandikwa pale. Siri tunajua maana yake nini. Utawala huu tunajua kabisa mambo yake unavyotenda, si ndio? Yaani unatenda kwa kificho, kama vile tulivyoona kwamba Sunday law, amri ya Jumapili wameificha kwenye ajenda gani?
Ndio.
Usafi wa mazingira,
Utunzaji wa mazingira, maana mambo yake inatenda kwa siri. Inafanya kitu ila hujui ndani yake wameweka kitu gani. Kumbe wamekuwekea mtego pale, wana kitu wanaenda ukifanya. Haya, Babeli mkuu maana yake tunajua ndio chanzo cha machafuko yote. Tunajua Babeli tunajua kwamba Babeli inawakilisha nini?
machafuko.
Maana yake uasi wote, machafuko yote, yeye ndio mwasisi wake, si ndio? Alafu inamalizia na jina gani?
Mama makahaba,
Mama wa makahaba. Makahaba maana yake ni nini?
makanisa yaliyoasi.
Watoto wake, si ndio?
Ndio.
Wote wanaofuata vitu vyao. Sasa hapa ndio utakuja unielewe. Je, unafuata vitu vyako unaangukia hapa. Ninaangukia hapa kama kuna vitu ninavyofuata. Hapo nimekutahadharisha ili tuweze kuwa na mawanda mapana ya kufikiri. Ili usije ukanaswa ukajihesabia haki au nikajihesabia haki kumbe ninaingia mle mle. Sisi tunaelewana? Na ndio maana lazima hapa tunatoka kabisa full na mambo mengine tunazidi kuyaacha. Yaani lazima kuna mambo mengine ambayo tunayafanya katika maisha yetu tufanyeje? Tuyaache. Sawa pendo?
Ndio.
Samanini. Kuna vitu ninaweza kuwa naviingizia ila mtakuwa mnaniwia radhi. Maana huwa nikipata vitu mnakuwa navijazia pale ili tuende, maana tunaweza kukosa muda wa kuviweka. Sawa. Kwa mfano, wana matengenezo tunafundishwa kuhusiana na kufunga vichwa. Si ndio?
Ndio.
Lakini bado tunapelea kuna kitu fulani. Mi hasa wanaposikia naangalia kwaya za wana matengenezo huwa bado ninaumia. Naumia kwa kitu gani? Tunapofunika kabisa, kama tumeamua kufunika, kusitiri mwili, hauwezi ukaacha kifua wazi. Nguo zote za V ni nguo za shetani. Yaani nguo zote zenye V zinazoonyesha hapa kifua cha mwanamke ni makosa makubwa mno. Mnahurumia jamani, naisema hiki kitu tu ila kwa nia njema, yani tunazidi kubadilika tu kwa upendo. Sawa jamani? Kwa mfano nguo zote, angalia Babeli alivyo mjanja, anaenda kushona nguo huku nyuma imepita kabisa huku, imeacha mgongo wazi. Kwa hiyo hata kama utakuwa umefunika kichwa ila bado unakuwa hujafanya nini? Hujajistiri, lazima ukave hiki chote kifua. Mwili wa mwanamke haupaswi kuonekana hivyo. Sijui kama tunaelewana.
Ndio.
Mwili wa mwanamke haupaswi kuacha hapa mkono huu ukaonekana, bado unakuwa haujajistiri. Mwili wa mwanamke haupaswi mguu wake huu uonekane, bado unakuwa hujajistiri. Nikianza kuelezea hasara za kuvaa hivyo unaweza ukashangaa. Lakini nikupe tu kidogo. Mlishawahi kusikia watu wanasema, "Ona huyu mdada ana mguu wa bia." Mlishawahi kusikia?
Ndio.
Wameona nini? Mguu. Ndio maana lazima tufunike ili kutoweka tamaa au kuwafanya watu tukawa sababu za kuwatamanisha kutamani. Yaani kimsingi mwili wa mwanamke wapendwa ulivyoumbwa, shetani anautumia kuwa tamaa kwa jinsia ya kiume. Hilo ndio jinsia ya kike tulijue. Yaani tukikosea tu hapo, yaani ujue jinsi ulivyovaa tu umeshamharibu hata kijana ndani ya kanisa muda huo huo, ila wewe ujue, wewe umekaa tu unasikiza Biblia, ila kumbe kijana utakuona yeye tayari yaani kuna vitu anakuwa anajengewa kupitia kuona. Na ndio maana mwanamke akijistiri kabisa kwa nguo tena isiyo bana, kwa sababu ukibana nguo za kubana zote, yaani zinazokuchola kuanzia kifuani hata kwenye nini mnaita kwa neno la fasaha zuri, niseme tu kifuani kwa jinsia ya kike, si ndio? Kama zinakubana, maana kuna maneno mimi nakuwa mgumu kuyatamka, si kwa nini yanagoma. Sasa kifuani hapa nguo zinazobana zinakuchola, sio nzuri wapendwa. Zinakuchola au mwili au huku au chochote huku, shape na nini vitu. No wapendwa, tunatakiwa tuvae za kujistiri kabisa tu vizuri, ambazo hazitaacha maswali. Angapi tunaelewana? Kwa hiyo huko ndio kujistiri. Kwa hiyo mimi nikiona yani zile nguo za V, nishamwambia mke wangu, nilimwambia kabisa mke wangu, tutajitahidi tunafanya wote, ila nguo za V zote weka pembeni. Mimi nitagharamika tu, nitafute hela ya kushonea nguo inayofunika mpaka hapo. Mungu atusaidie katika hilo. Tufanye nini? Mabadiliko. Mwanamke ukionyesha kifua chako, yani tayari umefanya kitu ambacho sio kizuri. Vijana, yani nasema hivyo kwa sababu nilikuwa upande wa vijana.
Na nipo bado ni kijana. Sasa sijui kijana ni tafsiri gani, maana mwingine anakuambia ukioa sio kijana tena, lakini mimi naona kama kijana tu bado ni umri mdogo, si ndio? Kwa saizi ya kati. Kwa hiyo tujitahidi wapendwa, tufunike hivyo kwa kujistiri, tunakuwa vizuri. Yaani unahakikisha hicho kitu. Yaani kama ni nguo ifike huku, ila Ellen amesema ikifika huku isibwage nini chini, lakini lazima ifike huku ili kukukinga nini mguu wako mtu asiuone.
Isiburuze chini.
Akiuona tu tayari anaweza. Mimi nilijifunza siku, unajua mimi nilikuwa navaa, nachukua mfano, nilikuwa na watoto hawakuwahi kuona mguu wangu hata siku hii. Siku moja sijui nilikuwa nafanyeje tu, nilikuwa naelekea kuna nini, si nikanyanyua suruali yangu nilitoa, nikashangaa katoto kakaenda, jamani, niuone mguu wa Mwalimu Mbajo. Kalikuwa ni kabinti, yaani ni mzuri. Nikasema hili tatizo, ndio maana tumeambiwa tufunike nini, sijui tunaona. Mimi nilikuwaga navaa kaoshi hizo si I say, huwezi kunikuta kabisa hata napita na kaoshi, sio eti naenda wapi.
Sio wanawake tu, hata wanaume pia kwenye kuvaa nguo ambazo hazivuki magoti. Unakuta tunatengenezea mazingira ya kuvaa vibukta, unatoka tu kwa sababu unatoka kwa mwanamke na kutoona shida.
Ndio hicho. Si ndio hicho? Na mguu hapo nimezungumzia, si mimi ni mwanaume, si ndio? Ndio mimi nimezungumzia mimi tu hapo nimefanya hivyo nikaona shida. Unakuta kijana anatoka tu na kaoshi naenda, Wapendwa, ni dhambi. Mwili yetu hii anayetakiwa, hapa ili unielewe, anayetakiwa auone mwili wako ni yule tu utakayemuoa. Yaani maana yake kama unamfunulia mtu mwingine aone mwili wako ni dhambi mbele za nani? Anayetakiwa uone mwili wako tu ni huyu. Ni dhambi jinsia ya kike kuacha mwili wako wazi, baadhi ya viungo ambavyo anaviona mtu mwingine hakustahili avione, labda aone uso tu na mambo mengine mengine ambayo yanaweza, lakini sio hivyo vyote kuanzia hapa, mambo mengine gani? Kimsingi yani tufunike hivyo, sawa wapendwa? Yani wapendwa, alafu usafi, kitu cha usafi huko jamani, hiyo mada nitaipitia tu hata kama nisipomaliza hapo, sawa wapendwa? Tutapapitia tu, hivi vitu ni vya msingi. Hata kutembea ovyo ovyo peku na nini. Unajua mimi haka katabia huwa nawaambia watu, unakuta na jinsia ya kike ndio wanapenda sana. Yaani kwa mfano anaandala kabisa anazo au kanda mbili, anafika tu anaziacha pale, anatembea peku. Sasa mimi nafikiria shida inakuwa ni nini? Yaani ndio kuna kadesturi yako, anatembea tu peku kabisa, lakini hatujui madhara ya kutembea nini peku, kukanyaga tu hivyo peku na nini. Tunatakiwa tu maintain haya mambo, yatatusaidia sana. Usafi nikizungumzia hili swala ni pana sana, lakini kimsingi wapendwa, tunatakiwa tuwe wasafi. Vijana tuwe wasafi. Unajua vijana wengi huwa ni wagumu sana hata kufua nguo. Unajua mimi nimeishi mahali fulani, sasa nikashangaa. Yaani mnakuta mto, sio tu vijana wa kiume lakini kwa kike, lakini sio wengi sana, lakini usafi wapendwa ni wa muhimu, hasa kwa sisi jinsia ya kiume. Kuna vitu vingine lazima tujiulize. Wewe umekuja hapa kwenye kambi, una nguo hizi. Jamani mimi nasema tu, ila sijui umekuja na nguo ngapi. Ila nguo hizi. Lakini toka umefika hapa hujawahi kufua nguo. Unakitengeneza kitu gani hapa? Nguo kila siku unafanya nini? Unazirudia zile zile. Ngoja niseme boxer. Boxer unazo hizi mbili. Kila siku unavaa ile ile. Boxer moja inavaliwa wiki moja. Wiki moja inawekwa, inapigwa upepo, unachukua ya pili. Wiki inayofuata unairudia ile uliyokuwa umeiweka. Malaika akae na wewe. Siku nikikusomea nukuu hizo kwenye kitabu cha Counsels on Health, ndio utajua kumbe tunahitajika kufanya matengenezo zaidi ya tulipofanya. Nabii kwenye kile kitabu ameelekeza hata kupanga nguo zetu, kwamba tukimaliza kuvaa unapanga nguo vizuri, unazikunja, unaziweka mahali zinapo taki. Yaani ameeleza vitu ambavyo wewe na mimi yamkini tunavidharau. Ukimaliza rusha huko unaenda. Lakini kumbe malaika wanafanya nini? Wanakagua. Kimsingi yani ukijifunza hicho kitabu, yani unaweza ukasikitika mno maisha tunayoyaishi.
Maisha ya nyumbani, nyumbani ukuta kuna uchafu uchafu umerundikana. Nabii anasema kabisa malaika hakai mahali pachafu. Ndio anasema hivyo. Sasa utaanzaje kusema malaika wako na mimi ili hali wewe ukiangalia tu pale nyumbani, yani mahali palivyo ni pachafu? Na anasema hata vyombo visipopangwa ndani kwa utaratibu mzuri, anasema malaika hakai humo. Na akasema kabisa nilionyeshwa watu wa Mungu, yani wako smart, wako, unajua Ellen alisema hatujilembi lakini tunatakiwa tupendeze. Ndio amesema hivyo. Lazima tuwe usafi na nadhifu ijapo hatujipambe. Maana yake usafi ni kitu cha na kimsingi. Uchafu ni nini?
Kujipamba kwa nje.
Uchafu ni nini? Ni dhambi. Si dhambi ndio inawakilisha uchafu?
Ndio.
Au uchafu unawakilisha dhambi? Yaani kimsingi tunapokuwa wachafu tunamtenda Mungu nini?
Bye.
Siogi. Inapita wiki sijaoga. Ellen anasema nguo unapoivaa huwa inapata nani kweli si ndio? Inapata uchafu. Unaporudia kuivaa tena mara nyingi nyingi, anasema ule uchafu huwa unatoka kwenye nguo unaanza kurudi kwenye nini? Kwenye mwili, na mwisho wa siku ndio unaingia au unaziba vinyweleo, mwisho wa siku ndio unapata nini? Magonjwa. Haya, anasema unakuja mbele za Mungu. Ukisoma ile kuombea wagonjwa, unaenda kumwombea mgonjwa hapo. Hata sisi wazee wa kanisa tunapoombea wagonjwa, tutafuteni hiyo sura tuisome namna ya kuombea wagonjwa, utashangaa. Kama tusipojua pale utashangaa yani. Na amesema kabisa kwamba tutahangaika kuombea wagonjwa, Mungu hatosikia maombi yetu. Hiyo nukuu nitakuja nisome hapo kwenye Counsels on Diet and Food. Anasema Mungu hatafanya kazi ya kutibu mgonjwa ambaye anapuuzia kwanza maelekezo ya Mungu juu ya matengenezo ya afya, ikiwemo pamoja usafi na mambo hayo mengine. Mungu anasema hasikia maombi na wala hajibu. Yaani maana yake inapofikia wakati mwingine tunapona ni neema tu za Mungu, kama vile ninavyokuambia mvua inawanyeshea waovu na nini ambazo zipo kwa kila mtu yeyote anayesali na ambaye sijui tunaelewana.
Na wema.
Haya mambo ni ya msingi na ndio maana lazima tufikie. Socks ninazo, ninazivaa siku ngapi? Nina socks mbili. Wiki mbili, socks hizo mbili, sijui umezigawa mara ngapi, haijawahi kufuliwa. Ninatengeneza kitu gani? Utasema, na ndio maana nikamuelewa Ellen akasema kila ugonjwa tunaoumwa ni kwa sababu ya mtindo wetu mbovu wa maisha. Nikasema ni kweli. Mvinyo wa Babeli umetuathiri pakubwa mno kwenye hata mtindo wa nini? Wa maisha. Lakini wenyewe kule ukiangalia kuna mambo fulani ukiangalia, yaani kana kwamba wanaigiza ile na nini nini, lakini sio wametokea mambo mengi. Mambo mengi yameingia. Shetani kupitia hizi tawala ameharibu vitu vingi. Nimebakiza dakika ngapi? Nimalizie hapo hapo tu kwenye afya hapo. Sasa dakika ngapi? 4. Muda wangu umeisha wapendwa, na nitazingatia muda. Ila ninachohitimisha nacho, tuweni wasafi. Tukiwa wachafu, Roho Mtakatifu hawezi kukaa hapo. Lazima tuwe nini? Nadhifu. Mungu atusaidie.
Amina.
Tunaenda kuomba Mungu atusaidie. Tuombe haya maswala. T-shirt, alafu t-shirt wapendwa, sijamaliza. T-shirt. Nimemwona rafiki yangu Jeremia sasa. Jeremia sijakulenga wewe rafiki yangu. Lakini t-shirt kwa wa jinsia ya kiume, yaani wapendwa, ukitaka ujue muonekano. Mimi nawaambieni haya, nimeenda Dodoma, samahani tunaomba tu sawa. Nimeenda Dodoma pale tulikuwa tunaenda kufanya uinjilisti. Jamani usicheke, usiwe na tabia ya kucheka cheka hivyo, si ndio? Tunakosea ni kweli, lakini yani lazima uzuie nani, utajikuta yani unacheka tu kila masaa. Alafu hausikilizi ukweli. Yaani hata wewe si wewe unachapia mpendwa, si ndio? Lakini lazima yani tuwe serious kwenye hivi vitu. Tukaenda pale kugawa nini? Vitabu kabisa, kugawa kwenye zile nyumba za wakubwa. Tukiwa tunavaa mle kwenye lile jengo, nikamwambia wapendwa, muonekano ni kitu cha msingi. Nikaeleza kuna muonekano wa mtumishi wa Mungu na muonekano wa mtu wa mtaani. Wengine wakawa hana shida, wakavaa t-shirt na nini. Hivi unajua kuna sehemu ya kufunguliwa kabisa. Wakaambia yani kwa namna walivyovaa. Bahati nzuri walikuwa wametembea na mzee mmoja alikuwa anatokea Ukerewe.
Yule mlinzi akamwambia, ninawapokea tu kwa heshima yako mzee. Umeona hicho kitu? Wewe umevaa ovyo ovyo, ukivaa t-shirt zote zenye maandishi ukija nayo kanisani ni kumkosea Mungu wapendwa. Afu nakuta imeandikwa. Sisemi hii kwamba nakuponda, ila nasema tu kwamba vijana tunatakiwa tufanye nini?
Simba Sports Club.
Tubadilike. T-shirt sio mavazi kabisa ya kuvaa kwa mcha Mungu.
Imeandikwa Simba Sports Club.
Au Simba si nini. Wewe vaa kiheshima hivi watu watakuheshimu, alafu yani huna hata kazi yoyote lakini watu watakuheshimu. Ninachokisema hiki nimekifanyia kazi. Mimi nilikuwa nafikia tu mtu unafika, yani unafika sehemu yani anakuona kama mtu mkubwa kabisa. Kwenye gari mimi huwa navaaga yani mara nyingi hivi. Nikifika kwenye gari, mtumishi tunakuandalia siti. Yani kana kwamba tunajua baadaye shetani atatunani, si ndio? Tunajua hivyo. Lakini kwa sasa hivi maadamu rehema ipo, tuishini ucha Mungu, watu wamuone nani?
Amina.
Basi tumuombe Mungu atusaidie wapendwa. Tumuombe Mungu aweze kutusaidia. Tuombe. Dakika moja, omba, mweleze Mungu kile ambacho umekisikia na umeona kina. Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipoke, naja nyumbani. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu na rafiki yetu mpendwa, asante kwa sababu imekupendeza wewe wana na binti zako kututoa sehemu mbalimbali kutuleta katika kambi hili ili uje utupatie maelekezo yako. Jina lako litukuzwe. Asante Baba yetu kwa sababu hakika tumeona mkono wako. Hakika tumeona Bwana rehema zako ni nyingi mno hata hatuwezi kuzielezea. Kwa sababu tukiangalia maisha tuliyoyaishi, tukiangalia mawazo na matendo tuliyoyatenda, hata hatukustahili kuwepo mpaka sasa hivi. Yote tunaona kabisa Bwana ni rehema tu zako ambazo zimetulinda mpaka siku ya leo, ili uje useme nasi tena hapa. Jina lako litukuzwe. Baba yetu, tunakuja mbele zako sisi na watoto wetu. Tunakiri Bwana tumekukosea wewe katika mtindo wetu wa maisha. Mvinyo huu wa Babeli umeathiri sehemu nyingi na nyingi ambazo hata hatujazigusia Bwana, lakini kiasi kikubwa Bwana, peke yetu hatuwezi tukakimbia katika uasi huu. Tunahitaji uongozi wako, tunahitaji uendelee kutufundisha, na unatufundisha kupitia tu hizi kweli zako. Kama tutazikataa, tunakataa kuokolewa. Hivyo tusaidie kweli zako hizi muhimu ambazo umezitoa kwa ajili yetu, tuzizingatie, tusiache, tusizipuuzie, tusije tukatweza unabii, tusije tukamtweza Roho Mtakatifu tukapotea. Baba yetu, tunakusihi, kambi hili limekuwa kambi la baraka sana katika maisha yetu. Msaidie mtu fulani akatoke akasema kwamba hakika nimekutana na Bwana. Baba, hata mimi mwenyewe nikatoka niseme nimekutana na Bwana. Baba, tusaidie tukafanye mabadiliko. Muda tulionao ni mchache, hatuna muda mwingi. Tusaidie kwa rehema hii ambayo umetupatia, tusicheze nayo. Hamna ajuaye, huenda ikawa ni rehema ya mwisho. Bwana, tuhurumie, tusaidie, tuokoe. Asante kwa sababu Bwana tunawakilisha maombi haya katika chumba cha patakatifu pa patakatifu alipo Kristo Yesu mwanao mpendwa mzaliwa pekee ambaye anatuombea. Tunawakilisha maombi haya, tunaomba Baba ukayajibu, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba na kuamini,